Na agizo la kufungwa kwa kampuni za kusaga miwa maeneo ya magharibi baada ya kupungua kwa miwa huenda likaathiri pakubwa wadau kwenye sekta hiyo. Akizungumza mjini Kakamega, mkuu wa masuala ya nje ya mawasiliano, mkuu wa masuala ya nje na mawasiliano ya kampuni Sugar amesema kuwa kuna haja ya kukarabati sera zitakazoendesha kampuni hizo.
I think what is happening now, unless we tackle the root cause that has actually generated these effects we are talking about, then we cannot find solutions for the future. And I think these are the kind of conversation that Kenyans should be having in their minds. And I want to support what Governor Fernandes Barasa is doing, trying to collect and collect views from the stakeholders in preparation for the forthcoming conference, and the memoranda that will be submitted to the conference, therefore, it should find its way right into the house that make laws, so that most of these solutions should be enacted into law so that we don't have a repeat of the same.
Wakati tunapokuwa na sukari ya kutoka nje ambayo imeagizwa inapokuja, huwa inaathiri bei yetu ya miwa yetu, kwa sababu hao wangwana ambao huwa wameileta sukari hiyo huwa pia ni wale wale ambao wanaitwa sugar barons, and they determine the value of our sugar cane. Sisi tunaogopa kwamba hata baada ya wakati ambapo utakaokuwa tumeanza kusiaga miwa yetu ambayo sasa saa hizi inakomaa, bei ya miwa yetu itakuwa imepungua zaidi. Hili jambo tunaona, mimi kwa niaba ya wakulima naomba serikali kwamba ikubalie pengine hizi factories zenyewe zipewe quotas ya kuimport hiyo sukari, kwa sababu they will be given those quotas, they will regulate the prices.